Mambo, mwanaume ana pesa, ana uwezo, lakini bado mwanamke anachepuka.
Poa.
Tatizo unahisi liko wapi?
Sijui kwa kweli, kwa sababu yani hiyo sina jibu, kwa sababu mimi siwezi nikafanya hivyo.
Wanakuita dada nani?
Gisela.
Asante sana.
Kabla sijamkaribisha msemaji wa kamati, nimkaribishe Baba Paroko popote alipo aje tufungulie kwa maombi. Baba Paroko, karibu sana. Karibu kwa ajili ya kutufungulia kwa maombi.
Tunakushukuru kwa zawadi ya hawa watoto wetu. Tunakushukuru kwa yote uliowajalia mpaka wakakutana na wakaamua kuwa pamoja maisha yao yote. Naomba ubariki mapaji yaliyotayarishwa kwa ajili ya kuenzi siku hii ya Doris ya send off. Utubariki na sisi tuliohudhuria.
Tumeamua kumpa zawadi dada yetu, mdogo wetu. Tutamkabidhi pesa taslimu shilingi milioni 2 kama zawadi ya kamati.
Moja Francis. Toka hapo, toka hapo, toka hapo. Wangoni rudini, rudini. Maana nyinyi msipotulizwa ni hamtulii. Kaeni pale. Asante. Ana zawadi ndogo anampatia mume wake mtarajiwa. Anasema tamvalisha tu, lakini ni kubwa kwa kweli. Kumbe ni kubwa afu ndefu kwa kweli. Anamvalisha alafu ataielezea. Kina mama piga vigelegele tusikie. Mambo hayo.
Kama mtaingia katika agano, maana mpaka sasa hivi we are not sure, haijawa ndoa mpaka hiyo kesho kutwa watakavyokubaliana wakafungwa ile stola. Hapo sasa tunaweza tukasema ndoa imekamilika. Na hayo ile stola ya padre maana yake nini? Kwamba Kristo anaingia katika agano la hao wawili kwenye ndoa. Tuliwaambia kwamba ikiwa Kristo anakuwapo katika ndoa yao, ndoa haiwezi kuvunjika. Itakuwa ndoa ya amani, itakuwa ndoa ya upendo, na tuliwaeleza maana ya upendo, wameelewa.
Sema karibu.
Habari yako bro?
Poa, mambo vipi?
Safi, hongereni kwa hatua ambayo mmefikia, lakini pia nataka kutamani labda vitu gani ambavyo hasa leo umevifurahia.
Watu wamefurahi na sisi tumefurahi.
Wanapiga picha kwanza.
Na pia wametuunga mkono, wamekuja, kwa hiyo tumezidi kufurahi zaidi. Sababu sherehe watu.
Picha pamoja.
Sawa, nataka kufahamu labda wewe kama kaka, labda uliwezaje kuhusika na kutimiza majukumu yako ili mambo yaweze kwenda sawa.
Nilikuwa mmoja wapo katika kamati ya maandalizi.
Tayari picha.
Nilikuwa katibu msaidizi, kwa hiyo tulishiriki katika vikao, tukaandaa harusi. Ndio tumefanikisha tayari.
Kina mama vigelegele kwa mama tafadhali.
Ni pale anakuletea keki yako pale pale kwa heshima. Chukua keki moja hapo pembeni, mpelekee mama pale. Kina mama vigelegele. Wageni wetu waliko wote tusimame kila kwa pamoja juu. Kwa mara ya kwanza juu, kwa mara ya pili juu, kwa mara ya tatu everybody here.
Naamini upo katika ndoa, lakini kupitia send off hii ni mambo mangapi ambayo binafsi umejifunza leo?
Wako tuje kupiga na picha, tulete zawadi zetu, tulete zawadi zetu na tupige na picha.
Kitu kikubwa ni ushirikiano, kwa sababu kuwaweka watu wote hawa kuja nyumbani, kuja ukumbini hapa sio kitu kidogo, ni kitu cha msingi.
Wako tuje na zawadi zetu huko.
Kwa hiyo ninachojifunza ni kwamba lazima katika maisha uangalie namna njema ya kuwa na mahusiano mazuri na watu ambapo wanaweza kukusaidia kwenye kufanikisha shughuli zako mbalimbali, sio tu hii send off na mambo mengine mbalimbali.
Sawa, kwa mfano labda kwenye maisha ya ndoa mwanaume anawezekana akawa ana pesa, ana mali na ana kila kitu, lakini bado mwanamke akawa anachepuka.
Asante. Asante. Naomba mje hapa tupige picha. Naomba wako wote mje mpige picha hapo, mpige picha na binti yetu.
Kwa upande wako tatizo liko wapi hasa?
Pige picha pale. Asante. Lakini wanasema hivi, mbali na kuweka sanduku la binti, wamesema mbali na kutoa sanduku la bi harusi, wanataka mashangazi wote mje hapa mbele.
Issue ya mtu kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa yake sio sana linahusiana na masuala ya kifedha.
Mashangazi mko wapi? Mko sita, mko wangapi?
Mimi naamini katika hulka na watu kutokuongea mambo yao wao kama wao.
Wako wangapi mashangazi mmesema?
Kwa hiyo kama kunakuwa na tatizo, mara nyingi ni vizuri watu mkakaa kama mlivyokutana, basi kunapotokea tatizo msione aibu, msioneane aibu, kaeni jadilianeni, ni mambo yanayouma lakini myaongee.
Mashangazi saba wote mje hapa mbele. Mashangazi saba. Mashangazi saba mnaitwa hapa mbele na wakwe.
Kwa hiyo uweze ukasema moja kwa moja ni wewe ndo mwenye shida au yeye ndo mwenye shida. Kwa hiyo either sehemu yoyote ambapo unajikuta mmoja wenu anakuwa hakuridhika, natakiwa muongee kama mtu na mwenzie.
Mashangazi saba njoni mkae hapa. Mashangazi saba kaeni pale.
Wakuita brother nani?
Mimi naitwa Tigamanywa.
Mashangazi saba.
Asante sana.
Hiyo kuchepuka ni tabia ya mtu yeye mwenyewe, hiyo ni tabia yake binafsi, sio kwamba inasababishwa na kitu fulani, kwa sababu hata kama kuna kitu kimetokea, una uwezo wa kukizuia hicho kitu au kutafuta ufafanuzi wa hicho kitu, kutafuta jibu ya hicho kitu bila kuchepuka. Kwa hiyo hiyo ni hulka tu ya mtu binafsi, sio kwamba kwa sababu pesa au nini ndo mtu achepuke. Hapana, ni hulka tu ya mtu binafsi.
Ndoa inakuwa haina furaha. Nadhani hilo ni kubwa kuliko pesa wala vitu vingine. Ndoa ikiwa na furaha, vitu vingine vyote vinafata.
Wakuita dada nani?
Hawa.
Asante sana.
Asante, karibuni.
Yes, tunamaliza kinamna hiyo hapo kipindi ni sherehe yako. Mimi naitwa Mary Host kwenye IG account yangu MEDYHOXT. Mambo?
Poa.
Leo ulikuwa una vibe sana. Ni tabia yako ama labda ni vibe tu la harusi kinamna hiyo?
Kwenye sherehe kama hizi ambazo ni za watu wanaonihusu mimi hapa.
Kama umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi bless za kutosha kwako. Na mimi naitwa Medy Host na kuaga kinamna hiyo. Huyo ni bi harusi akiwa anakumbatiana.